Sema kwamba leo ni siku ya mwanamke na maisha. Alright? Mwanamke na maisha, every Wednesday tunaangazia masuala ya wanawake na wasichana, and that's why niko na Aurelia ndani ya studio because leo ulimwengu unaadhimisha siku ya hedhi and we have to discuss hygiene matters in terms of menstruation, wasichana kupata access ya pads all over the country, mashinani, and she's the right person to talk about this because ako kwa ground sana. Aurelia, karibu sana.
Asante.
Uko mzima wa afya?
Yes, I am doing fine.
Good to see you, mama.
Asante.
Nilikwambia kwamba hili jina lako Aurelia, ukisema haraka haraka
Aurelia.
Aurelia, Aurelia, Aurelia.
Sema tu pole pole.
But I'm good, Aurelia.
I'm also okay.
Si ndio? Good to see you, Aurelia. Leo ni siku nzuri kwa wanawake na wasichana ulimwengu mzima. Kwa sababu mambo ya sanitary towels and pads, menstrual hygiene ni conversation ambayo imekuwa for quite a long time, eh? But I feel ni kama tunafika mahali. What do you think?
Siwezi sema ati there's not been progress. There has been progress.
Yeah.
And a lot of partners have already come on board to just try and sort out that issue.
Yeah.
Yeah, access to pads and availability of menstrual hygiene materials for adolescent girls and for women in general. So siwezi sema like ati tuko bado as backward as it was before.
Yeah.
Kuna a lot of progress that has been made currently.
Awesome, awesome, Aurelia.
Yes.
And of course utatuzungumzia Kiswahili ili tuweze ya msikilizaji wetu wa Kiswahili.
Ni sawa. No problem.
Exactly. Sasa Aurelia, tungetaka kukujua wewe ni nani na umetoka eneo gani haswa?
Okay. Kwa majina naitwa Aurelia Origi. Nafanya kazi na community based organization inaitwa Positive Young Women Voices. Iko pale Dandora.
Yeah.
So that is hiyo ndo pale tunafanya kazi mostly. Tunafanya kazi na adolescent girls au ni wasichana kati ya umri wa miaka 9 to miaka 19 na pia wale young women, wanawake wachanga wale from ages sasa 19 to 24.
Yeah. Yeah.
Yeah.
All right. Tukizungumzia mambo ya Dandora, Origi, watu wanakumbuka tu mambo ya crime, teenage pregnancies, poverty. Dandora ilibadilika ama ni ile Dandora ambayo kidogo ilikuwa very popular na haya maswala?
Kwa sasa Dandora is iko better. Dandora ni mtaa mzuri, siwezi kataa, cause hapo ndio nimekutana na a lot of watu wenye wako na a lot of potential. So siwezi sema ati ni crime peke yake. Kuna talanta Dandora, kuna watu just trying to make a living.
Yeah.
So siwezi sema ati Dandora ni mbaya.
Yeah.
It's a good place. It's a safe place, yes.
It's a good place. Aha. Wewe umegrowia Dandora?
Hapana, kazi imenileta Dandora.
Eh. Yeah.
Yes.
Umekaa Dandora for how long?
So this is like, hii ni mwaka wangu wa tatu kufanya kazi Dandora.
Yeah.
Yes.
Mwaka wa tatu. Okay. Tukizungumzia masuala ya mwanamke, Origi, na wasichana, ni masuala gani ambayo yanawatatiza ama changamoto za wanawake na wasichana kule maeneo ya Dandora, generally speaking?
Kitu cha kwanza umesema ni teenage pregnancies.
Yeah.
Kuna hizo nambari za juu za teenage pregnancies na pia kesi za dhuluma za kijinsia, gender based violence.
Yeah.
Also kuna pia the spike in HIV infections mostly pia uko kwa mtaa.
Okay. Yeah.
School dropouts as well kwa sababu ya hiyo story ya economy na poverty too in general. Yes.
Is illiteracy, kutojua kusoma na kuandika, is it part of the issues in Dandora?
To some extent, but sasa pia unaona ni kujaribu.
Yeah. Yeah.
I think the one contributing factor ama kitu yenye ni in general ni poverty, because kuna ile mtu anatamani kwenda shule, mtu anatamani kupata an education atoke mtaa, but sasa economy na finances hapo ndio sasa kidogo kuna changamoto for most women, for most girls and for most men and boys as well.
Yeah. Yeah. Tukizungumzia mambo na GBV, gender based violence, Origi, of course ni dhulma dhidi ya wanawake and of course ina cut across older women and young girls. Eh?
Yes.
Inasababishwa sana sana na nini kwa tathmini yako?
So I will say one of the contributing factors, like tena tunarudi kwa poverty, because ukiangalia for the wale wasichana wengi tunafanya nao kazi, incidences ina come from a point of mtu ayuko able kukuwa financially independent ama kwenye anatoka kuna poverty.
Poverty.
Sasa sometimes mtu amedhulumiwa, negotiations zinaendelea, Nyumbani hakuna mtu anaenda kuripoti kwa sababu mwenye amefanya ama mwenye ameperpetrate violence ako like naweza anatoa pesa ndio nyinyi msiende kuripoti.
Yeah. Yeah.
So kuna hiyo, kuna wale wenye maybe sexual violence defilement ni kwa sababu pia ya poverty, na period poverty is one of the reasons why mtu anaweza kuwa defiled at a very early age.
Yeah. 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 Uh-huh.
So unaweza sema ukitry ku wrap up everything, unakuja unapata the cause, mostly the root cause inakwanga poverty yenye inapush watu into situations zenye usually if they were in a place where they are wako financially independent, they wouldn't engage.
Yeah.
Yeah.
And of course, talking about period poverty, kuna watu ambao hawaelewi, Origi, period poverty. Jamani, kivipi? Sodo, vitambaa vya hedhi, vitu rahisi sana kupata.
Ziko kupata ni sasa hiyo ni incident ingine. Kuna them being available, kuziona ziko, yes, but sasa mtu kukuwa able kupata, accessing, that is where the challenge is.
Accessing.
Na hiyo ndo maana tunasema period poverty iko, umeona, but huwezi kuafford kununua ama huwezi kuafford kupata ama huwezi kuafford kusustain getting those products for the duration of your period.
Yeah. Yeah. Na hawa wasichana ambao tunazungumzia, Origi, ambao they cannot afford hizi sanitary towels, ni wale wasichana ambao wanaishi na wazazi ama ni wasichana ambao wako wapi haswa?
Wasichana wanaishi na wazazi na pia kuna wale hawaishi na wazazi bado wana struggle kupata sodo. Yeah.
Hebu talk to us about the index, the poverty index. Eh? Iko aje? Out of maybe wasichana kama wangapi? Wasichana kama 100 ama wasichana kama 10, ni wangapi ambao ku access sanitary towels kabisa is a problem?
So naweza tumia an example of the program we run ya mentorship.
Yeah.
So we usually tunakwanga na wasichana 100. So unaweza uliza kwa wale ambao hawezi pata, close to 75% hawezi kuwa able ku access sanitary towels.
Wow.
Yes.
75% na ni mara moja kwa mwezi.
Na ni mara moja kwa mwezi.
Tunazungumzia pesa ngapi hapa, Origi? Roughly how much money?
I think the cheapest inaweza kuwa 50 shillings. Na kupata hiyo 50 shillings is also a challenge because unapata sometimes maybe mzazi kipato chake ni shilingi 100.
Yeah. Yeah. Wow. In a day.
Hiyo 100 yako in a day ndio tunataka tubajetie pads, ndio tunataka tubajetie kukula, tunataka tubajetie a lot of things. So unaona inakuwa like a challenge. Inafika point yenye pad si priority, there are other priorities that are there na si pads.
Na si pads.
Yes.
Na hawa ni wasichana ambao wako shule ama ni wasichana ambao wamedrop?
No.
What kind of girls are these?
So kuna wale ambao wako shule, so inamaanisha kama mtu ako shule hiyo siku hataenda ama hatakuwa comfortable the entire day kwa sababu either anavaa pad moja for the entire day, which tunajua it's not healthy, it's not it's not yeah, it's not hygienically correct.
Yeah. Yeah. Wow. Hygienically correct. Yeah.
So unashinda ukiwa uncomfortable. Kama wewe ni wa heavy flow, hauwezi concentrate kwa sababu you're constantly worried, hey, imepita ama kuna ule mwenye sasa maybe ni kutumia vitambara ndio isipite, but then again unaona inakuweka at risk ya kupata infections.
Wow. Yeah. Yes.
So you really, you're going through a period but hata hauko comfortable, yet it's a natural thing.
Uh-huh.
You're not supposed to, it's not supposed to make you feel uncomfortable.
Uh-huh. Uh-huh.
Unafaa kukuwa at a point where hata kama uko kwa hedhi, then you're able to continue with your life on a normal basis.
Uh-huh. Uh-huh.
So kama ni mtu mwenye hayuko shule, inamaanisha hautoki nje hiyo siku kwa sababu wewe huwezi toka urisk kujichafua ama kujisoil kwa sababu ya period.
Ni ukweli. Yeah.
So the dynamics are different, but the issue is the same. Self esteem ya mtu inarudi chini. You cannot huwezi endelea na maisha yako kama kawaida because you're constantly checking kama uko sawa ama hauko sawa.
Yeah.
It's indignifying kwa sababu imagine kukaa na pad moja the whole day. Unaogopa hata kusema.
Na vile huwa inachoma, inachoma.
Inachoma mtu, but unaogopa kusema kwa sababu you feel ashamed.
Yeah.
So the dynamics are different, but really self-esteem na you not being able to continue with your life like you usually would, then I think that is like on the basic.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Sasa hawa wasichana ambao wako kule sehemu za Dandora, and of course hatuzungumzii Dandora peke yake because I'm very sure it's the common picture across maybe most slums in the country na maeneo ambayo umaskini umekithiri zaidi. Wale wasichana, Origi, wanakuambia alternative huwa wanafanya nini? What do they do wakati kama huwa wa mwezi? Sasa pengine wako shule, wako na shughuli mbili tatu, but they cannot afford to have those pads.
So an alternative for them, na siwezi sema tena blame, some of them wana engage in transactional sex.
Yeah. Aha.
Sasa unaenda na mtu ule mwenye unaona anaweza afford sanitary towels pale kwa mtaa, Yes, unampatia sex in exchange for sanitary towel kwa sababu umejaribu njia zote na zimeshindikana, so this is the only way.
Yeah. Yeah. Aha. Aha.
Na sometimes hizo ndio vitu zinachangia teenage pregnancies because unajua you're in desperate need of a pad na maybe saa zingine uko underage, so your ability also to maybe negotiate for safe sex, maybe ni tutumie condom or something like that, iko limited kwa sababu power dynamics haziko balanced.
Wow. They have the upper hand.
Yeah, akona upper hand kwa sababu unajua you desperately need the sanitary towels.
Yeah.
Yeye kumiss school kwa sababu hauko comfortable class, huwezi concentrate, ikipita watu wanakuchekelea. So ukiangalia retention za adolescent girls kwa shule ni a bit lower compared to the boys wenye wako shule. So another thing would be now the self-esteem issues that I had talked about. Mtu anajidharau kwa sababu anaogopa kusema hana pad, maybe you're going through something, una resort to unsanitary means za kuzuia period kukuchafua or something like that.
Wanajidharau. Yeah.
So I would say overall, aside from two teenage pregnancies and engaging in transactional sex, then kuna the aspect of mental health and someone not being confident enough to go through their day like they normally would, kama msichana wa kawaida.
Yeah. Kama wasichana wa kawaida. Yeah. Wakati mwingi tukizungumzia mambo ya hedhi, Origi, huwa tunazungumzia wasichana peke yake. Sijui katika shughuli zako umekumbana na mwanamke ambaye ameolewa, ako na mume, ako na watoto, na bado kupata vitambaa vya hedhi is a problem.
Yes, it is a problem.
Yeah.
Like I said, sasa shida ni kiuchumi, tuko na pesa kidogo, kuna watoto, kuna mume, kuna kukula, kuna rent, but it is just this amount of money.
Yeah.
So unapata maybe for wale wanawake wenye wamekomaa, most of them wanatumia hizi vitambara na ataogopa hata kusema kwa sababu anaona yeye ni mkubwa, hawezi kukuapproach akwambie sina sodo, sina pad.
Nipe pad. Yeah. Yeah.
Kwanza utamuuliza kwanza, huyo mwanaume kazi yake ni gani?
Kazi yake ni gani? You are married to a man.
Yes, but sasa really pia again, tunaangalia sometimes, yes, you're married to a man, but maybe ako economically abusive, hata hakupati ama ile pesa wewe unafanya kazi yeye ndo anachukua.
Yeah. Aha. Aha. Aha.
Sasa hiyo hata kumuomba tena inakuwa ni shida.
Wow.
So just leaving it open for maybe wanawake mwenye amekomaa, mwenye ni msichana, being able to access hizo sanitary towels is one of like the things that we do. Yeah.
Interesting. So wale pia kuna vile ambavyo pia huwa wanajiuza mwili so that wakiwa bado katika ndoa.
For some, yes, because sasa unaona mtu amekwamilia pesa, hajakupatia financial independence, maybe unafanya unampelekea cause ziko na consequences kukosa kumpelekea, so unawekwa kwa situation yenye you're engaging in things zenye on a normal basis you would not.
Yeah. Yeah. Ni ukweli. Okay. Alright, saa 5 zimekatika dakika 24, msikilizaji. Nazungumza naye Aurelia Origi. I'm doing my best. Maruna, I'm telling you. Na ikiwa leo ni siku ya Wednesday, of course you know how we do it. Eh? Huwa tunapatia kipaumbele masuala ya mwanamke, and of course mwanamke ni yule ambaye amekomaa na pia yule msichana. Na leo ikiwa ni siku ambayo ulimwengu unaadhimisha World Menstrual Hygiene Day, that is why tuko naye ndani ya studio. Anatangamana sana na wasichana kule mashinani na sana sana maeneo ya Kibra. Okay, sawa sawa. Aurelia, kuna wakati ambapo sikumbuki ni mwanamke yupi ambaye alikuwa anazungumzia serikali inafaa kuintroduce policy kwamba wasichana wa shule wapate hivi vitambaa shuleni compulsory. Of course it never happened, eh? Ama ina happened Dandora?
Okay, it happened for a while, but sasa sema sasa inaendelea sasa, community based organizations ndio sasa zime step in ku fill the gap.
Yeah. Yeah. To fill the gap. So kidogo hapo serikali ikatubwaga.
The strategy iko Kenya policy, Kenya Menstrual Hygiene Management Policy, hiyo iko, lakini sasa kwa delivery hapo ndio kidogo.
Yeah. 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 Implementation. Maoni yako ni gani kuhusu hilo, nani Origi? Because uko kwa ground unafanya kazi na wasichana na inakuumiza kuona hawaendi shule, wanajipeana tu ovyo ovyo because they don't have those things.
So unaona sasa na feel a big part ya implementation is tied to investment in terms of resources, having like specific pesa kando zimewekwa kando to be able to cater for such things.
Yeah. Yeah.
Naonanga watu wakisema sasa kuna condoms tunaweza pata za bure, kwa nini hatuna sodo?
Mipira ya kondomu.
Na hiyo hatuna option ya inakuja tu, hauwezi sema ati sasa unachagua, inakuja, it's a natural thing, you don't have a choice.
Yeah. Yeah. Yeah.
Sasa kwa nini hatuna sodo lakini tuko na mipira ya kondomu?
Tuko na mipira.
So maybe investment, kufuatilia kuona kwamba budget zetu za county na za national government ziko na allocations za kuensure that Hata kama ni health facilities, hata kama ni shule, mtu anaweza pata sodo from any point.
Yeah.
Juu sasa pia tukilimit it to maybe wale wenye wako shule peke yake, kuna ambao wako shule wenye bado wako na changamoto za kupata sodo.
Ni ukweli.
So ukiweza ziweka maybe kwa hizi public health facilities na maybe hizo shule, watu wanaweza access.
Yeah. Wewe ni kiongozi in your own right, Aurelia. Ni Aurelia?
Oh, really?
Aurelia. Wewe ni kiongozi kivyako. Na sijui katika yale maeneo ya Dandora and maybe other places you've worked for, I don't know. Have you ever engaged na wale viongozi wa mtatu, wale ma MCA, maybe women rep, mwanamke? Unajua haya ni masuala ya kike. So you expect maybe mwanamke within that area kiongozi akuwe so in touch with the reality.
Kuwa. So we've had partnerships. Before tuanze nilikuwa nimekuambia kuna like an outreach that is going on currently.
Okay.
So we've had partnerships aside from to the women leaders na viongozi wa serikali, kuna zile organizations ambazo ziko Dandora.
Yes. Yeah.
Currently tunafanya kazi na Dandora One Health Facility. Kwa hiyo outreach tunafanya na hao sahii wako huko dumpsite distributing sanitary towels kwa wale wasichana ambao wanafanya kazi huko dumpsite.
Okay. Yeah. Ah. Yeah.
So aside from just government approaching watu wa serikali, we have tried to also leverage na wale partners ambao tuko nao kwa community just to ensure kuna sustainability ya zile efforts zenye tunafanya.
Aha. Aha.
Aside from that, pia tumewahi kupartner na NSDCC, the National Syndemic Disease Control Council.
Okay. Yeah.
Au ndo wana run ile triple threat campaign, na part of the issues wanatry kuaddress ni teenage pregnancies.
Okay.
So kufanya pad drives na wao has also helped in a way to try and tackle teenage pregnancies.
Aha. Nafasi ya mwanaume katika hii conversation iko wapi? Because at the end of the day, ni mambo ya wanawake, we are not interested. Nafasi ya mwanamke, ya mwanaume iko wapi?
So kuna wakati tulikuwa tunaenda kwa mashule, tunakuwa na sessions as a mentorship. One of the things we will require ni pia wale boys wenye wako shule wa engage in such conversations, kwa sababu a lot of stigma na period shame inakujanga from the boys because they don't understand, hawaelewi nini inaendelea.
Okay. Hawaelewi. Yeah.
Sasa ukijichafua, maybe for example mtu anakuchekelea na haelewi ni accident, sometimes maybe ndo imeanza, hujai experience kwingine.
Yeah. Oye. Yeah. Yeah.
So aside from engaging them kwa hizo platforms, kwa sababu mtu labda ako na sister, siku moja utaachwa na sister yako peke yake, amepata hiyo experience, unafaa kumsort aje?
Yeah. Ni ukweli. Yeah.
Kuna wale ambao maybe our emancipated minors, yeye ndo ana provide home, ako na maybe akina dada wadogo, unamhandle aje at that point? Kuna hizi households ziko na single fathers, so msichana wako hata hawezi kuja kukwambia ati nimeanza period, kwa sababu unaanza kushangaa tunakusaidia aje.
Unamwambia it's a taboo, it's a taboo.
So pia kutengeneza spaces ama platforms for men to be able to learn about menstrual hygiene management, such incidences ikihappen unafaa kusaidia mtu aje, hata ajue kushika pad na kuweka pad, it's also a thing.
Yes. Aha. Aha. Anaishika kama takataka. Atakwenda tu kwa duka.
Anaogopa hata kushika, but sasa si unaona it's a normal thing.
Yeah. Yeah.
Siku moja unapata mrembo, siku hizi kwanza wanaangalia self care, eh?
Ni ukweli.
Standards zimeraise, utamwambia ujui kuweka, utaachwa nani?
Yeah. Yeah.
So I just, aside from sasa maybe organizations kuchukua initiative ya kuwafunza, I think sahii kuna internet, anyone is also able to access information on menstrual hygiene management akitaka.
Utaachwa nani? Yes. Yes. Okay.
So pia lazima kukuwe na ile kutaka, mtu kutaka kujua.
Yeah. All right. Awesome stuff. Now in the next some few seconds, Origi, unaweza kutuambia wewe kama mwanamke, wewe kama msichana, dream yako in regards to mambo na menstruation in the world. Ungetaka kuona ulimwengu ambao uko aje ukituambia bye bye.
Sasa si the theme of the menstrual hygiene day hii mwaka ni "Together for a Period Friendly World." So nikikaa chini nikifikiria period friendly world, it's a world in which nobody is being shamed for having their period.
Yeah.
Yani mtu hakufanyi usikie aibu kwa sababu uko na period. You are able to access anything that you need, your time, be it kama ni sodo, kama ni maji, kama ni sabuni, you are able to access them at any point ukitaka.
Yeah.
Na pia wale ambao wako na period disorders, people are making Are creating spaces for them to be able to experience that in a dignified way. Haulazimishi, uambi unajifanya kukisema maybe cramps ziko ni mbaya sana.
Uko na uchungu, yeah.
Yani everyone is accommodating.
Kwanza hebu ambia wanaume, huwa wakati wa mwezi tuko na uchungu, tuletee chocolate, ni makasiriko.
Na tuko na makasiriko, usikasirishe.
Uni massage mgongo. So understand us. Niulize bibi nikuletee supu ya kuku in the morning.
Jameni.
Hi wanaume bwana, we love you guys. My dear Origi, thank you so much for coming. Eh? Bila shaka mwanamke na msichana ameelimika, and pia on top of that wanaume amekuelewa zaidi. Umesema kwamba tuko katika ulimwengu wa utandawazi, internet.
Yes.
Eh? Unaweza kwenda pale, jisomee, jua haya maswala, usibaki nyuma, utaachwa rafiki yangu na utalia peke yako. So thank you so much for coming. Salimia wasichana kule sehemu za Dandora, waambie siku moja nitatembea na tuko mbele pamoja.
Sawa.
Asante. Thank you.